Mimi nashukuru sana TANESCO. Kwanza kabisa nashukuru sana serikali yetu kutukumbuka sisi wazee. Maana sisi wazee mara nyingi wasema wazee wamepitwa na wakati. Kumbe hatujapitwa na wakati. Kumbe serikali yetu bado wanatukumbuka. Mimi nimeshukuru sana. Kabla ya umeme hii nilikuwa nalala kwenye nyumba giza. Giza mpaka nasubiri labda jua itoke, jua ikikosekana sijui ningefanyaje. Hata kitu kibaya kiingia ndani ya nyumba sioni, nasikia tu kile kitu ndani. Lakini kwa sasa hivi nyumba iko vizuri, umeme hakuna kitu kibaya ambayo anaweza kuingia kwenye nyumba bila akiona mwanga. Imenisaidia sana. Pamoja ni kwamba ni mwanga hii nitatumia kwa muda mfupi, maana imekuwa ni jioni sana, lakini kwa muda ambao nitakuwa hai, nashukuru sana serikali yetu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Pamoja na serikali yetu ya TANESCO, nawashukuru sana kwa kutukumbuka sisi wazee. Sisi hatuna namna. Tumekwisha 82. Nafanya wapi? Ni kula tu. Nakula naye hapa ni shida, lakini kwa umeme, serikali imenikumbuka. Nimeshukuru sana. Na wazee wenzangu wengine wapate huduma hii, ni huduma mzuri. Na waombea sana wenyewe, naomba serikali ya TANESCO wakumbuke na wenyewe pia, si komee kwangu hapa tu.
Kata ya Nyamang'uta, wilaya ya Bunda. Nashukuru sana jitihada ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupigania sekta ya nishati, kuzidi kuleta huduma kwa wananchi hususan wazee. Babangu akuwa na uwezo na wa kuweza kupata umeme. Shirika la TANESCO Tanzania imeshirikiana na wadau wake kuweza kukumbuka wazee kwenye kilele cha maadhimisho siku ya wazee, ukatili wa wazee duniani. Tuna furaha kuona kama serikali imetukumbuka na kukumbuka wazee. Mimi binafsi sina cha kuwashukuru sana, ila naombea sana rais wetu, Mungu ampe maisha marefu na moyo wa busara, hususan kwa kukumbuka wazee.
Na sisi kama shirika la ugavi Tanzania TANESCO tumeona ni busara na tunayo kila sababu na wajibu wa kushiriki katika maadhimisho haya. Sasa tunashiriki vipi ili kuangazia hii vita pana ya ukatili dhidi ya wazee wetu hawa ambao kimsingi ni tunu yetu ya taifa, kwa maana ya kuendelea kulilea na kulijenga taifa letu. Sisi kama TANESCO, kama kauli mbiu ya mwaka huu namna ilivyo, namna ya kutoa elimu kwa wazee, kwa maana elimu ya mazingira, lakini vile vile kutoa elimu ya lishe pamoja na kutoa elimu dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na makundi maalum katika jamii. Sisi kama shirika tunajikita katika kutoa elimu ya mazingira kwa hawa wazee wetu. Kama inavyofahamika, mtu katika hali ya uzee ni mtu ambaye nguvu kazi yake ya utafutaji na nguvu kazi yake ya kipato kwa vyovyote vile imeshaanza kutaradadi, kwa maana ya kupungua. Mzee ni mtu ambaye hana nguvu tena ya kujitafutia kipato, lakini mzee hanazo haki zote za msingi za kiutu, za kiubinadamu, lakini vile vile hanayo haki ya kuendelea kuyaishi maisha sawa na makundi mengine katika jamii. Sisi kama shirika la ugavi Tanzania TANESCO, mathalan mkoa wa Mara, tunaona ni vyema na ni busara kuendelea kuangazia wateja wetu huduma ya umeme vile vile ili wanufaike, kama ambavyo wote tunafahamu dunia ya sasa ina uhitaji sana umeme pengine kuliko nyenzo nyingine ile ile kuendesha maisha yetu. Tunasema wazee wetu ambao wapo katika umri usioweza kuwawezesha kujikimu katika maisha yao, kwa maana nguvu yao ya kiuchumi ipo chini, imedolola kulingana na uzee wao, tunakuja na mbinu mbadala ya kuwawezesha kupata nishati ya umeme ili sasa masuala ya uoni hafifu wapate mwanga, masuala ya kupata nishati na kuzalisha mambo mengineyo ya kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku yaweze kuwezekanika pahala pa makazi yao. Tunakuja na mbinu mbadala ambayo tunawawezesha kuwapa mifumo anuai ya umeme katika nyumba zao pasipo kuwahitaji wao kugharimika kununua vifaa ama nyenzo za kuweka mifumo katika nyumba yao. Mathalani, tunacho kifaa kinaitwa UMETA, kwa maana ya umeme tayari.
Ni kifaa ambacho tunakifunga katika nyumba ya mteja, ili kumwezesha mteja aweze kutumia vifaa vya umeme kwa maana ya kupata mwanga, kwa maana ya kuchaji simu zao, kwa maana ya kupasi nguo zao na matumizi mengine pasipo kumhitaji yeye kuingia gharama ya kununua vifaa. Na huduma hii kwa wazee ambao hawapo katika nafasi nzuri ya kiuchumi tumeonelea tuitoe bure. Huduma hii tunaitoa bure kwa wazee ambao uwezo wao wa kiuchumi hawawezi kumudu shilingi 36,000 ambayo ndiyo bei halali ya kumudu kifaa hicho. Katika kijiji cha Kiloleli, wilaya ya Bunda, pahala pa makazi pa mzee James Gideon ambaye umri wake ni miaka 82. Kwa namba hizo za umri ni dhahiri shairi kwamba mzee huyu hanayo tena nguvu ya kujitafutia riziki yake kiasi aweze kujigharimikia mfumo wa miundombinu ya umeme katika nyumba yake. Hivyo TANESCO mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, tumeonelea mzee huyu pamoja na wazee wenzie wengine tuwatunuku mifumo ya umeme katika nyumba zao kwa maana ya UMETA ili waweze kukizi mahitaji yao yanayotokana na nishati ya umeme. Katika kundi la wazee, sio wazee wote hawawezi kujitosheleza kwa maana ya kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Ila tunalo kundi la wazee vile vile ambalo haliwezi kujikimu. Mzee James Gideon ni miongoni mwa wazee ambao hawawezi kujikimu, kujitafutia kipato cha ziada kuweza kuwa na gharama ya kugharimikia mifumo ya umeme katika nyumba yake. Hivyo tumeona ni busara, na hasa katika kilele cha kuadhimisha vita dhidi ya ukatili wa wazee duniani siku ya leo, na sisi tutoe mchango wetu kwa jamii, na tutaendelea kufanya hivyo kadiri ambavyo tutakuwa tunapata mahitaji kutoka kwa wazee wa aina yake.
Babu, piga pambio.
Na yote haya ambayo tunayasema na juhudi zote ambazo tunazichukua hizi ni zina kwa vyovyote vile lazima zinasibishwe na uongozi bora ambao tunaendelea kupata miongozo ya kila wakati kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo anayajali makundi yote katika jamii pasipo kubagua kundi lolote lile, mathalani wazee, kina mama na watoto. Na ndiyo maana kwa sasa katika uongozi huu wa serikali ya awamu ya sita tunayo wizara mama ambayo inayaangazia mambo yote ya ujinsia na wazee katika jamii yetu.
Naitwa Mhandisi Peter Celestine Mtapima, meneja wa TANESCO wilaya ya Bunda. Leo tuko hapa katika kijiji cha Kiloleli tukishiriki maadhimisho ya kupinga ukatili dhidi ya wazee. Leo tuko nyumbani kwa Mzee James. Kwa upande wetu katika shirika la ugavi Tanzania, hasa mkoa wetu wa Mara, maadhimisho haya yanafanyika katika wilaya yetu ya Bunda. Kwa hiyo tuna furaha kujumuika na wazee wetu katika maadhimisho haya. Nafasi yetu katika shirika tutahakikisha kwamba tunawaangazia. Leo tupo kwa Mzee James, tayari tumeshafanya kazi yetu ya kumwangazia. Tunaendelea na zoezi hili katika wazee wengine, ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa pesa inazotoa katika sekta ya nishati. Ni miradi mingi sana inayoendelea. Nikitaja tu katika mkoa wetu wa Mara, miradi iko mingi sana inayoendelea. Kuna mradi wa vitongoji, kuna mradi wa ujazilizi kwa kitaalamu inaitwa densification. Basi tunazidi kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa pesa hizo inazozidi kuzitoa katika sekta ya nishati. Tuzidi kuomba tu rais wetu azidi kupambana kupata fedha zaidi katika zoezi la kumalizia hatua ya vitongoji. Hatua tuliyopo sasa hivi ni hatua nzuri. Hatua ya vijiji imeshakamilika na sasa hivi ni awamu ya vitongoji. Vitongoji vilivyobaki ni vichache sana. Kwa hiyo tunaishukuru tena na tena kwa mara nyingine serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo tupo kwa Mzee James. James ameelezea mambo mafupi kwa furaha aliyonayo. Tutaendeleza zoezi hili kwa wazee wengine. Wazee wetu tunawashukuru kwa sababu wameshafanya kazi, wametumikia taifa hili. Kama tunavyoona mzee ana miaka 82. Yeye mwenyewe ameeleza wazi. Siku ya leo imekuwa ni furaha kwake. Alikuwa anatumia sola, alikuwa anatumia mshumaa, alikuwa anatumia vibatari, lakini leo ameona mwanga.
Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri inayofanya katika sekta ya nishati. Asante.
Tuhakikishe kuwa tunawasaidia wazazi wetu kwa nguvu zote. Serikali sasa hivi imeshaweka barabara, imepeleka maji, wamemtua bibi ndoo kichwani. Sasa nitoe rai kwa sisi vijana sasa wenye kipato chetu, tuhakikishe tunaboresha nishati ya kupikia majumbani. Tuwapatie wazazi wetu nishati salama ya kupikia. Hakutakuwa na zawadi nzuri kama kumpelekea mama au bibi jiko la gesi ili aachane na matumizi ya mkaa, kuni, apike kwa gesi. Hivyo natoa rai, kila mwenye kipato ajipime kwa kuhakikisha anatekeleza hilo katika familia yake. Si jambo gumu, linawezekana kabisa. Tukiweka nia hiyo, basi kaya zetu zote zitakuwa zinapikia gesi badala ya bibi zetu na mama zetu kwenda kuhangaika maporini kusanya kuni. Tuwabadilishie wazee wetu hawa maisha. Wengine wanaharibu macho kwa sababu ya moshi. Usipobadilisha hiyo nishati, utajikuta wewe mwenyewe tena unatoa fedha za kuwapeleka wazazi wako hospitali kwa sababu ya kukabiliana na uoni hafifu. Niwashukuru ndugu zangu TANESCO, nimeona pale mmekuja na nishati nzuri kweli, mfumo mzuri ambao unakwenda kurekebisha sasa changamoto ya wazee kupata nishati safi nyumbani. Shilingi 27,000 bila kujali nyumba yako ina wiring au haina. 27,000 TANESCO wanaleta mtambo pale ambao of course pamoja na umeme, ukiwa nacho kile utachaji simu, utawasha taa, utapata huduma zote kwenye kaboksi kamoja tu na unaweza ukakahamisha. Hiyo haijalishi nyumba yako ni ya tembe, ni block au ni aina gani. Naomba wale wenye kipato tuwawezeshe wazazi wetu, ndugu na jamaa zetu kupata nishati salama kama hizo. Sasa kuna mzee wangu hapa, wakati nawasalimia pale, alinibadilishia slogan. Tunasema wazee ni tunu na ni hazina. Amenifundisha neno hapo. Kila siku unapokuwa karibu na wazee utajifunza jambo. Leo mnatumia kauli, mnasema uzee ni lazima na kuzeeka ni nini? Ni lazima. Yule mzee wangu amenibadilishia pale, amesema uzee ni lazima, lakini kuzeeka ni kujitakia. Ninashawishika kukubaliana na hekima ya huyu mzee, kwa sababu nikimcheki profesa hapa, profesa alivyokuwa anatembea kwa ukakamavu, akikutajia umri wake alafu ukalinganisha umri wake huo na baadhi ya wale wanaojiona kuwa sio wazee, utakuta kwamba yule anayejiona kuwa sio mzee ndio aliyezeeka.